Naam, shule za hapa nchini zilizofungwa kutokana na janga la COVID-19 huenda zisifunguliwe mwezi Septemba mwaka huu. Hiyo ni baada ya Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kukosa kubainisha tarehe kamili ambapo shule zitafunguliwa. Magoha anasema ingawaje Wizara ya Afya ama wizara hiyo inatafakari uwezekano wa kufungua shule mwezi Septemba na kuhakikisha kuwa taasisi za elimu zinazingatia kanuni zilizotangazwa na Wizara ya Afya. Uamuzi huo kuhusu ni lini shule zitafunguliwa utategemea hali ya janga la COVID-19 hapa nchini kufikia wakati huo.
Kumekuwa na shinikizo kwa serikali kufungua tena shughuli za kiuchumi ili kuwawezesha wananchi kurejelea hali yao ya kawaida ya maisha ambayo imevurugwa na janga la COVID-19. Sekta ya elimu sawa na sekta nyingine imeathirika pakubwa, na huku mhula wa tatu ukikaribia, mwelekeo haujabainika.
The bottom line is that we shall not open until the disease has stopped increasing and stabilized for 14 days. When it does like that, the health experts together with ourselves will go back to the president and tell him, what is it, what risk are we able to take? What risk is he able to take? For now, I do not think the president will be happy to open schools when we are still spiking.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema wizara hiyo inakabiliwa na wakati mgumu kuamua kati ya kurejelea kwa masomo ifikapo mwezi Septemba na usalama wa wanafunzi.
We have the SEKIP money, which is about 8.2 billion from the World Bank. I think they are opening tenders sometime this week, and we are going to accelerate. That is supposed to improve the infrastructure level in about 30 counties. And some of these monies will go directly to toilets and to labs and to classrooms.
Ingawaje waziri amesema kuna maandalizi kiasi katika shule kadhaa kama vile usambazaji maji, kando na mazungumzo yanayoendelea kuhusu usambazaji vyeuzi, kizungumkuti ni jinsi ya kuwazuia wanafunzi kutangamana.
So the government is not sitting down and waiting. We are doing everything possible to ensure that should the situation arise, whether it is only the candidates opening or whether we are opening for everybody, we shall be ready in the best capacity that we can.
Waziri Magoha alisema hayo wakati wa mkutano wa wakuu wa vyuo anuai ulioandaliwa kutathmini maandalio ya taasisi hizo kabla ya kufanywa kwa uamuzi kuhusu ikiwa zitafunguliwa mwezi Septemba au la. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.